Kuwa nasi. Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imejitahidi vilivyo kuhakikisha elimu imepewa kipaumbele katika malengo yake makuu. Kulingana na Gavana John Lonyangapuo, lengo lake ni kuhakikisha watoto wote wanaenda shule kama njia ya kusuluhisha matatizo mengi yanayokumba jamii ya Wapokot. Kaunti ya Pokot Magharibi imetambulika kwa miaka mingi kwa kiwango cha chini cha elimu kutokana na tamaduni potovu na vita vya mara kwa mara kutokana na wizi wa mifugo, lakini sasa hali inabadilika.
Only solution to solving a lot of issues that a gun and a bullet cannot remove is to make sure that people go to school.
Kulingana na mkurugenzi wa shule za chekechea kaunti hiyo, elimu msingi hususan utotoni ni muhimu sana.
Wakati tuliingia uongozini 2017, tulikuwa na ECD centers 58 ambazo zilikuwa zimejengwa, na tukaona kwamba zili concentrate kwa areas ya ile tunasema urban areas, lakini tukaangalia kule mashinani hakuna ECD centers, na tukajenga mwaka huo wa kwanza 133 ECD centers kwa hiyo financial year ya 2018-2019, na tukarudi 2019-2020 tukajenga 169.
We want as many kids as possible, not even one soul to be left at home. As soon as the babies are beginning to walk, direct to school.
Katika kaunti hii wanafunzi wote wanapewa kiwango fulani cha ufadhili kwa ajili ya masomo.
Tulikuwa na shida ya school fees, lakini saa hii basari ilipokuja tulifanikiwa sana kusoma shuleni.
Sasa vile tumelipiwa sasa basari, naona sasa niko confident kusoma, alafu ni achieve hiyo career yangu ya kuwa doctor.
Last year the county government was giving 5,000 per child, and this year they are giving 7,000 per child. This year we got for Form 2, 3 and 4.
Pia kuna mafunzo kwa watu wazima ngumbaru.
Imenifanya niweze kuandika vizuri, na pia hata mtoto wangu akitoka shule kama kuna hesabu imemshinda ninaweza msaidia.
Niko na wanafunzi 20 na wengi wao ni wamama.